Dakta, sasa wanogeshe familia, ndugu jamaa na marafiki kwa kuwatumia pesa bure. Halo Pesa kwenda Halo Pesa na Halo Pesa kwenda mitandao mingine kwa gharama nafuu zaidi.
Halotel, pamoja katika ubora.
Nipo katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo leo hii taasisi ya kupambana na rushwa TAKUKURU imempandisha kizimbani mwenyekiti wa kamati ya usajili wa klabu ya Simba Zakaria Hanspope kujibu mashtaka 10. Wakili wa serikali mwandamizi Shadrack Kimaro aliiambia mahakama mbele ya hakimu mkazi mkuu Thomas Simba kwamba Hanspope anakabiliwa na mashtaka mawili ambayo ni kughushi na kuwasilisha nyaraka za uongo katika mamlaka ya mapato nchini TRA. Hanspope amepandishwa katika mahakama hii na kuunganishwa na wenzake katika kesi ya utakatishaji fedha inayowakabili aliyekuwa rais wa klabu hiyo Evans Aveva na makamu wake Godfrey Kaburu Nyange kujibu mashtaka 10 yanayowakabili. Akisoma mashtaka hayo, wakili Kimaro amesema kuwa katika shtaka la 9 washtakiwa wote kwa pamoja kati ya Machi 10 na Mei 30, 2016 waliwasilisha nyaraka za uongo kuonyesha kuwa klabu ya Simba ilinunua nyasi bandia kwa thamani ya dola za Kimarekani 40,577 wakati wakijua kuwa ni uongo na ni kinyume cha sheria ya kodi ya mapato. Wakati Hanspope anapandishwa kizimbani katika mahakama hiyo kujibu mashtaka yanayomkabili, mshtakiwa wa 4 katika kesi hiyo Franklin Rauo hakupandishwa mahakamani hapo kutokana na kutokuwepo. Hata hivyo, Hanspope baada ya kusomea mashtaka hayo, wakili anayemtetea mshtakiwa huyo Agustino Shio alimwombea dhamana mteja wake akidai kuwa mashtaka dhidi yake yanadhaminika. Hakimu Simba alitaja masharti ya dhamana ambayo ni kuwa na wadhamini wawili kutoka taasisi inayotambulika kisheria watakaosaini bondi ya shilingi milioni 15 kila mmoja. Hanspope amefanikiwa kutimiza masharti ya dhamana na kuachiwa huru kwa dhamana. Kesi hiyo itatajwa tena Oktoba 19 mwaka huu ambapo upande wa mashtaka watawasomea maelezo ya awali washtakiwa hao.
Mzee mtaongea naye siku nyingine. Kipi? Bwana hivi vidude mimi sivijui hivi haongei huyo bwana.
Afu kushoto si nyuma yangu, ndio maana nahangaika naye kamera.
Ali nani wenzake?
Naomba naingia kwenye gari.
Wapi anapanda mbele. Anze.
Bwana tuwasiliana basi. Sawa.
Anza wasiliana bana, haya bana.
Okay. Asanteni.
Okay bana. Tuko pamoja.
Hamna tabu. Subiri uchaguzi.
Okay.
Haya.
Haya ndio yaliyojiri katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu ambapo mshtakiwa wa tatu katika kesi inayokabili vigogo wa klabu ya Simba Zakaria Hanspope amefanikiwa kupata dhamana. Nikiripoti kutoka katika mahakama ya hakimu mkazi Kisutu jijini Dar es Salaam, mimi ni Hadija Jumanne, MCL Digital, Dar es Salaam.